Nasisitiza, nasema kwa agizo hili la Allah alilohukumu hivi, nasema hili jambo tulikubali. Ukiona moyo wako haukubaliani nalo, ujue siku zako zinahesabika, unaielekea mahakama yake. Yeye aliyeleta hukumu hii ana hekima zake. Huu mtihani sio wenu nyinyi tu, hata sisi kwa upande wetu, kwa sababu muda mwingine wanaorithi kule ni dada zetu. Kwa wakati mwingine tunamuozesha mume dada yetu. Allah tabaraka, hebu fikiria hii, sikiliza hii aya inavyosema, walakum nisfu ma taraka azwajukum, nyinyi wanaume rithini nusu ya mali za wake zenu. Nyinyi wanaume rithini nusu ya mali za wake zenu. In lam yakun lahunna waladun, kama hao wake zenu hawana mtoto. Ina maana mume atamrithi mkewe shilingi 500,000 katika milioni 1 kama mkewe hana mtoto. Fa in kana lahunna waladun falakumur rubu'u mimma tarakna, ikiwa kama wana watoto hao wake zenu, chukueni robo ya mali zote. Mume atachukua 250,000 ikiwa huyo mkewe ana mtoto, hata kama mtoto mwenyewe alimpata kimakosa huko, kama tulivyoelezea nyuma, ambayo ndio ushahidi siku ya kiyama. Mengine hayo, mume atachukua robo ya mali ya mkewe. Allah tabaraka wa taala amempa nusu kama mke hana mtoto, mume achukue nusu. Mkewe ana mwana, ana mtoto wake amefariki leo, mume achukue robo, 250,000 katika milioni 1 iliyoachwa na mkewe.